Shalom na Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha Biblia Kidigitali, chini ya mtumishi wako Anil Blaster. Leo tunakuja na listi ya sababu kuu 7 kwa nini imani ya Ukristo ni bora zaidi kuliko imani zote ulimwenguni. Please fatana nami, ninazilisti tu leo. Sababu ya kwanza inayofanya imani ya Kikristo ama imani ya kumwamini Yesu Kristo ni bora zaidi kuliko imani zote, ya kwanza ni mwasisi wake jinsi alivyo bora, au mwanzilishi wa imani hii Yesu Kristo ni mwanzilishi aliye bora kwa sababu imani hii ya Kikristo ina mwanzilishi aliye hai. Yesu Kristo yu hai, tofauti na imani zingine zote. Wawakilishi wao wamekufa na makaburi yao tunayajua na tunafahamu, na waumini wao wanakwenda kuyavisiti, lakini kaburi la Yesu Kristo liko wazi na tunakwenda kulivisiti kama historia, lakini yeye mwenyewe yuko wazi, yuko hai na kazi zake zinaonekana, sawa sawa na Matendo ya Mitume sura ya 25 mstari wa 18 hadi 20, Waebrania 13 na ile sura na Waebrania 13 na ule mstari wa 8, Tesalonike wa kwanza mstari wa 4 na sura ya 4 mstari wa 14. Sababu namba 2, msingi wake. Msingi wa Ukristo ni imani na upendo na sio sheria na historia. Imani nyingine zote zinaendeshwa katika msingi wa sheria na historia, lakini imani ya kumwamini Yesu Kristo ama dini ya Kikristo yenyewe msingi wake ni bora kuliko imani zote, kwa sababu msingi wake zaidi ni upendo na imani, sawasawa na Waefeso sura ya 3 mstari wa 17, wa Galatia 5 mstari wa 6. Wow, sababu namba 3 inayofanya imani ya Kikristo, imani ya kumwamini Yesu Kristo kuwa ni bora kuliko imani zote ulimwenguni ni jinsi ilivyoenea, ama tunasema ueneaji wake na au Injili. Imani ya Kikristo inaenezwa kwa upendo, ukarimu, charity, kwa msukumo wa supernatural performance, yani miujiza, ishara, charity. Yani ni tofauti na imani nyingine zote. Hizi imani nyingine zimeenezwa kwa vita, kwa ushawishi, kwa uongo, lakini Ukristo peke yake na imani ya kumwamini Yesu Kristo, kwa kuwa inatoka kwa Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe jinsi inavyoenezwa, ushawishi wake ni ukarimu kwa watu waliopeleka Ukristo kwa kuonyesha matendo ya ukarimu, kwa kuonyesha matendo ya charity, kwa kuonyesha supernatural power, performance ya miracle na vitu kama hivyo. Haikuenezwa kwa vita au kuenezwa kwa nguvu ya serikali au kuenezwa kwa nguvu nyingine isipokuwa kwa Injili ya matendo na kwa maneno yenye ushawishi wa kushawishi roho zetu. Kwa hiyo hii imani inakuwa bora, na agizo lake kuu katika Marko 16 mstari wa 15 hadi wa 17, tuene ulimwenguni, tuwaeleze watu habari, tuponye wagonjwa, tunene kwa lugha mpya, tufanye supernatural power, yani twende kuihudumia jamii. Kwa hiyo ni imani iliyo bora zaidi kuliko imani nyingine ambazo zinaenezwa kwa vurugu, kwa fujo na kwa njia mbaya, lakini imani hii ni imani iliyo bora. Sababu ya 4, msingi wa kukubalika mbele za Mungu, haki mbele za Mungu. Imani ya kumwamini Yesu Kristo ni bora zaidi kuliko imani zote katika eneo hili. Imani nyingine zote mtu atakubalika mbele za Mungu kulingana na matendo yake mwenyewe, na hiyo ni kazi ngumu. Lakini imani iliyo bora, imani ya kumwamini Yesu Kristo, yani dini ya Kikristo, kwamba mtu anahesabiwa haki kwa njia ya imani, imani kwa njia ya imani. Narudia, kwa njia ya imani. Dini nyingine zote ni kwa njia ya matendo. Tena kwenye Ukristo ama kwenye hii imani ya kumwamini Yesu Kristo, Mungu mwenyewe amewahesabia haki watu wake kwa njia ya kumwamini ye mwenyewe. Kwa yeye mwenyewe tunapata msamaha wa dhambi. Kwa hiyo ni njia iliyo nyepesi kuliko dini ama imani nyingine zinavyodai mtu atapatiwa haki kwa matendo yake au kwa sadaka au kwa kujitoa. Lakini imani hii ni bora na ni ya kweli, inatambua udhaifu wa mwanadamu. Mungu mwenyewe ameamua kumhesabia haki mwanadamu kwa njia ya imani, sio kwa njia ya matendo yake, ni kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo mtu anapokea haki mbele za Mungu, sawa sawa na Warumi 3 mstari wa 28 hadi wa 22. Msingi wa kuhesabiwa haki katika imani kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo, sio kwa njia ya matendo, sio kwa njia ya sadaka, sio kwa njia ya vurugu, sio kwa njia yoyote. Ni njia iliyo bora kwa kumwamini Yesu Kristo aliyokufa kwa ajili yetu. Sababu namba 5 inayofanya imani ya kumwamini Yesu Kristo kuwa bora kuliko imani zote ni kitabu kinachotumika, yani Bible au Biblia, kitabu kilicho cha kipekee, kitabu chenye muda mrefu ulimwenguni kuliko vitabu vyote, kitabu chenye maadui wengi, chenye kukataliwa na wengi, lakini kimeendelea kushinda zaidi ya kushinda, kitabu ambacho kimetafsiriwa kwa lugha nyingi kuliko vitabu vyote, kitabu ambacho unabii wake unatimia kwa asilimia kubwa kuliko vitabu vyote. Biblia isingekuwa neno la Mungu, isingekuwepo mpaka leo. Biblia ni neno la Mungu na ni neno lililo hai. Sababu ya sita, wito wake ni wito unaowaita watu wote kuishi maisha ya imani. Imani ya kumwamini Yesu Kristo inawaita watu wote. Anasema amekuja ulimwenguni kwa ajili ya watu wote, ili watu wote wapate uzima wa milele katika yeye. Ni wito unaowaita watu wanaoitikia kwa imani. Wanapoitikia ule wito kwa imani kwa kumwamini Yesu Kristo, wanapokea ondoleo la dhambi, wanapokea uzima wa milele, wanapokea roho ya Mungu ndani yao. Ni imani inayowaita watu kuishi maisha ya upendo. Unaitwa kwa imani, unaishi kwa upendo, tofauti na imani nyingine zinawaita watu kwa sheria, zinawabebesha watu mizigo, lakini imani hii inakuita utoke katika kuongozwa na sheria uje kuongozwa na Roho Mtakatifu kwa njia ya upendo. Wakristo hatuko chini ya sheria, Wakristo hatupo chini ya mtu, tumeokolewa na Mungu ili tusiwe watumwa wa watu, bali tuwe watumwa wa Mungu na tuishi kwa upendo. Na hii ndio inatutofautisha na imani nyingine zote, wito wetu. Na hii utaiona katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 16, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 15. Ya saba na ya mwisho kwa leo inasema uhakika wa kesho njema. Imani ya kumwamini Yesu Kristo ndiyo ya imani inayomhakikishia mwamini kuwa ana kesho bora, kwa kuanzia na mwenyewe muasisi mwenyewe, na yeye ndiye mwanzo wa kazi njema alioanzisha mioyoni mwetu. Yeye mwenyewe amefufuka na tumeshuhudia na yupo hai. Hivyo hata sisi tuna uhakika tutafufuka na tutakuwa hai kama yeye alivyokuwa hai. Na pia ni imani inayowahakikishia waumini wake ya kuwa wameondolewa dhambi kwa kumwamini Yesu Kristo, wamepokea msamaha wa dhambi. Hivyo ni imani iliyo bora kuliko imani zote, sawasawa na Yohana sura ya 3 mstari wa 36 na Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14. Ni imani inayotuhakikishia kuwa tuko salama, kesho yetu njema. Na kusii umwamini Yesu Kristo leo upokee uzima wa milele. Na kualika kumwamini Yesu Kristo ili uondolewe dhambi zako, ushushwe mizigo yako, upumzishwe, upate kuishi kwa upendo, sio kuishi kwa sheria tena. Huu ni wito wa upendo, wito wa kumwamini Mungu. Kwa sadaka ya Mungu mwenyewe tunapata haki mbele za Mungu kwa yeye mwenyewe Mungu. Wito wa ubora namna hii, hakuna wito mzuri kama huu ndugu yangu. Itika leo kwa imani, ishi kwa upendo. Ndio imani ya Ukristo msingi wake.
Imani, unaitwa kwa imani kumwamini Yesu Kristo, unaishi kwa upendo. Na kutakia maamuzi mema. Bwana akutangulie katika kumwamini yeye, katika jina la Yesu Kristo, amen.